Zako Baba wa mbinguni, niko mbele zako ewe Baba wa mbinguni, niko
Niko mbele zako Baba wa mbinguni, niko mbele zako ewe Baba wa mbinguni, niko mbele zako Baba wa mbinguni, niko mbele zako ewe Baba wa mbinguni, niko mbele zako Baba wa mbinguni, niko mbele zako ewe Baba wa mbinguni, niko mbele zako Baba wa mbinguni, niko mbele zako ewe Baba wa mbinguni.
Baba, niko Haleluya. Sema tena, niko mwambie Bwana oh, niko Baba, niko Haleluya. Kutana nami Bwana, usiniache hapa. Haleluya. Hey, ewe Baba,
Twazileta na nyumba zetu kwako Baba yetu, tunaomba nguvu zako ewe Baba wa mbinguni, tuko mbele zako, Tuko mbele zako tuko mbele zako Baba wa mbinguni, tuko mbele zako, tuko mbele zako ewe Baba wa mbinguni. Tunaleta na shida zetu mbele zako Mungu wetu, tunaomba kutana nasi ewe Baba wa mbinguni, tuko mbele zako, Tuko mbele zako tuko mbele zako Baba wa mbinguni, tuko mbele zako, tuko mbele zako ewe Baba wa mbinguni, tuko mbele zako, tuko mbele zako tuko mbele zako Baba wa mbinguni, tuko mbele zako, tuko mbele zako ewe Baba wa mbinguni. Umesema kila atakaye kuita Baba utaitika. Tuko mbele zako Baba wa mbinguni, tuko mbele zako, Tuko mbele zako tuko mbele zako Baba wa mbinguni, tuko mbele zako, tuko mbele zako ewe Baba wa mbinguni, tuko mbele zako, tuko mbele zako tuko mbele zako Baba wa mbinguni, tuanguka mbele zako, tuko mbele zako ewe Baba wa mbinguni, tuko mbele zako Baba wa mbinguni,
tuko Haleluya. Sema niko oh, haleluya.
tuko mbele zako ewe Baba wa mbinguni, tuko mbele zako Baba wa mbinguni, tuko mbele zako ewe Baba wa mbinguni, tuko mbele zako Baba wa mbinguni, tuko mbele zako ewe Baba wa mbinguni, tuko mbele zako Baba wa mbinguni, tuko mbele zako ewe Baba wa mbinguni.
Tumekuja mbele zako, tunakuhitaji. Haleluya. Tufunike na uwepo wako, achilia nguvu zako Baba. Oh. Hebu mwambie Bwana sasa, niko mbele zako. Haleluya. Tuko mbele zako Jehova, tunahitaji mkono wako na neema yako Bwana. Haleluya, haleluya.
Amen. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe, na mshukuru Mungu sana kwa sababu ya neema yake ya kipekee na majira haya ambayo ametujalia. Tuko wazima, tuko salama kabisa. Vitu vingine tunauona mkono wa Bwana, hata kama hatuoni vita ambazo adui anaendelea kuziachilia kwenye maisha yetu, lakini kuna mkono wa Bwana ambao unaendelea kututetea. Ukweli ni kwamba kuna vita ambazo hauzioni kwa macho ya nyama, lakini haimaanishi kwamba hakuna vita. Unapigwa vita kila itwapo leo. Kuna vita ambazo zinaendelea kwenye ulimwengu wa roho, na lengo la hizo vita ni kukuangamiza. Lengo la hizo vita ni kubomoa chochote ambacho umekijenga. Lengo la hizo vita ni kuharibu mapando yote mema ambayo yamewekwa ama yamepandwa kwenye maisha yako. Lengo la hizo vita ni kuhakikisha inaharibu chochote kizuri kwenye maisha yako. Na ndio maana wakati mwingine, naomba nikupe haya maelekezo kabla sijaingia ndani sana. Wakati mwingine unaweza ukaja ukajiuliza, imekuwaje hiki kitu kimetokea ghafla? Imekuwaje mume amebadilika ghafla? Imekuwaje watoto wamebadilika ghafla? Imekuwaje mke kabadilika ghafla? Yaani kuna vitu ambavyo wakati mwingine unaanza kujiuliza imekuwaje ghafla, ghafla, ghafla. Ni kama kuna vitu vinajitokeza kwenye maisha yako ghafla, ghafla. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza. Labda umewahi kuexperience kitu fulani. Yaani mpaka unajiuliza, kwani hii tabia imeanza lini? Mbona sijawahi kuona, sijawahi kukutana na hizi dalili? Mbona kama kuna haya mabadiliko yamekuja ghafla na ni mabadiliko ya uharibifu? Ukweli ni kwamba kuna vitu ambavyo huwa vinaanzia rohoni. Yaani kuna tabia ambazo adui anazitengeneza kwa siri siri rohoni. Na ndio maana mara zote mtu wa Mungu, mimi sijui kama uko ulipo unakumbushwa, lakini unapokuja hapa madhabahuni huwa najisikia kukukumbusha mara zote, mara zote na kukumbusha ya kwamba hakikisha unaishi maisha matakatifu. Unapokuwa unaishi maisha matakatifu na ya kumpendeza Mungu, manake mara zote unakuwa rohoni. Unapokuwa rohoni, lazima tu kuna alert utakuwa unazipata. Kuna niseme alarm, ni kama kuna alarm ambao zitakuwa zinalia kwako mara zote, ambapo kunakuwa kuna kitu kipya kinaingia kwenye maisha yako, ama kinaingia kwenye familia yako, ama kinaingia kwa watoto wako. Wakati mwingine unaweza ukahisi machale, lakini sio machale. Maanake ni kwamba kunakuwa kuna roho ambaye anakukumbusha. Roho wa Mungu anakukumbusha kuna hiki kitu kinaingia kwa watoto wako, simama uombe. Na watu wengi sana wamekuwa wakijulishwa hivi vitu kwenye ndoto kwamba kuna hii taarifa ya ajali inataka kuja, simama uombe. Kuna huyu mtu, ni kweli ugonjwa ni kama unaonekana wa kawaida, lakini mpango wa adui ni kumchukua huyu mtu kwa huu ugonjwa, simama uombe, amka uombe. Kuna watu wanakuwa wanapata misukumo ya ndani, ya ndani, ya ndani. Kuna mtu anajikuta ni kuna hali ya ndani na kulazimisha usimame uombe, uamke uombe, na kuna watu wamekuwa wakifanya hivyo. Manake ukizembea huo wito unampoteza huyo mtu. Kama ni swala la msiba, ni swala la ajali, ni swala gani, unampoteza huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa vitu hivi vimekuwa vikianzia rohoni. Wala usije ukashangaa mbona hiki kitu kimekuja kama kipya, mbona sijakielewa, mbona haya mabadiliko yamekuja mapya, ni ya uharibifu, sasa nafanya nini? Maanake ni kwamba haukuwa rohoni, na ndio maana haukupata alarm mapema. Haukuwa rohoni, ndio maana hukupata niseme call mapema, hukupata kushtuka mapema kwa kitu ambacho adui amekuwa kikitengeneza, hasa kimefika kwenye hali ya ukubwa, na ndio maana kinaanza kutokea dhahiri, na unaanza kujiuliza what happened, kitu gani kilitokea. Wakati mwingine unaweza ukaanza kumlaumu huyo mtu, kumbe hata yeye mwenyewe alikuwa hajui, bahati mbaya, kumbe yeye mwenyewe hata alikuwa haelewi kitu gani kinaendelea kwenye maisha yake. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza. Na ndio maana tunapata kibali tena leo cha kusogea mbele za Mungu. Mimi napenda zaidi, yani kabla ya kuingia kwenye maombi, hakikisha unapata maarifa. Yani kwa sababu kama kuomba, unajua tumeomba sana. Mimi sijui labda kama wewe haujawahi kuomba, lakini kama swala la kuomba tumeomba sana na tunaendelea kuomba na hatutaacha kuomba. Lakini neno la Mungu nalipenda, linasema mnaomba lakini mwaomba vibaya. Kwa nini? Unaomba vibaya kwa sababu haujui kanuni za kuomba, na kanuni za kuomba zinapatikana kwenye mafundisho ya neno la Mungu. Kanuni za kuomba zinapatikana kwenye maarifa ya kimungu. Kanuni za kuomba zinapatikana pale ambapo unamjua Mungu zaidi, kwa sababu ukimjua Mungu zaidi atakupa roho wake. Unapokuwa na roho wa Mungu, yeye ndo atakuelekeza, kwa sababu Warumi natuambia yeye ndo anatusaidia kuomba, maana sisi hatujui kuomba ipasavyo. Maanake when you have the Holy Spirit, unapokuwa na Roho Mtakatifu, ana take time, anachukua muda na nafasi ya kukusaidia wewe kuomba. Maanake sasa hii ni kanuni. Roho Mtakatifu ni lazima umjue. Kanuni za kimungu ni lazima uzijue. Maarifa ya kimungu ni lazima uyajue. Ndio maana mimi sikukimbizi sana kwenye kwenda kuomba. Yaani bila kukutengenezea misingi ya kuomba sikukimbizi, kwa sababu tutaendelea kupayuka. Maombi yetu yataendelea kuonekana na kusikika kelele mbele za Mungu. Na ndio maana tumeomba sana lakini hatuoni matokeo. Tumepaza sauti zetu kwenye maombi, hatuoni matokeo. Kwa nini? Kwa sababu sometimes tunaomba vibaya. Na ndio maana najaribu sana kuwekeza katika maarifa. Najaribu, yani kama umekuwa ukinifuatilia na ukifuatilia hii madhabahu, nimekuwa nikijitahidi sana kuachilia maarifa.
Nafundisha sana ili unapopata nafasi ya kuingia kwenye maombi uwe unajua kupangilia maombi yako, uwe unajua unaenda kuomba nini na unaombaje mbele za Mungu. Hatuendi tu kwenda kuombaomba, no, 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 no. Kwa nini tuombeombe? Na ndio maana maombi yetu hayana matokeo, ndio maana maombi yetu hayana majibu wakati mwingine, kwa sababu tunaenda tu kuombaomba. Yaani ukisikiliza watu unashindwa kuelewa, unashindwa kuelewa. Ni kweli kabisa Mungu anasikia, lakini tunasogeaje mbele zake? Kwanza kabisa kuna swala zima la utakatifu. Hasa mtu hawezi tu kwenda na hajajitakasa, hana utakaso, unajua hana maombi ya toba, hana maisha ya toba mara zote, halafu anaenda mbele za Mungu. Maombi ya wenye dhambi ni kelele mbele zake, Biblia inatuambia hivyo. So unategemeaje kama utajibiwa hapo? Na ndio maana naendelea kuwekeza katika maarifa ya kimungu. Kama umekuwa ukinotice kitu ambacho kinafanyika hapa madhabahuni, tunawekeza katika maarifa ya kimungu zaidi. Baada ya kumjua Mungu, utajua namna ya kuomba unachokiomba mbele za Mungu. Na wakati mwingine hata vitu tunavyoviomba havina faida kwenye maisha yetu ya kiroho, havipo kwenye kusudi la Mungu kwenye maisha yetu, tunaombaomba tu. Lakini unapomjua Mungu na unapoyajua maarifa ya kimungu, utalijua kusudi lako. Unapolijua kusudi lako, hata maombi unayoyaomba ni maombi ambayo yapo ndani ya kusudi lako. Na hisi namfungua mtu ufahamu na ananielewa. Unaomba maombi ambayo yapo ndani ya kusudi lako. Leo hii huwezi ukawa unaendelea kuomba kitu ambacho kipo nje ya kusudi lako na unategemea Mungu akupatie. Kinaweza kikaleta madhara kwenye maisha yako ya kimwili, lakini kikaleta madhara kwenye maisha yako ya kiroho. Kinaweza kikaleta uharibifu kwenye maisha yako ya kimwili, lakini pia kikaleta uharibifu kwenye maisha yako ya kiroho. Sasa kwa nini Mungu akupatie na anajua kitaweza kikaharibu maisha yako? Ndio maana wakati mwingine tunahisi kama maombi yetu yanacheleweshwa, majibu yanacheleweshwa, tunaomba sana hatujibiwi, kwa sababu hatutaki kuwekeza. Na hasa kwa kipindi hiki, Mungu atusaidie sana. Hiki ni kipindi cha watu ambao wanataka tu miujiza miujiza. Yaani mtu anataka tu asogee, akanyage mafuta, majibu yatokee. Asogee, afanye hivi, atumie chumvi, majibu yatokee. Asogee, achukue maji, majibu yatokee. Tupo kwenye hiki kizazi, ni kizazi kibaya sana. Na Yesu alisema, kizazi kilicholaaniwa sio kizazi kizuri sana. Kizazi ambacho kinataka miujiza lakini kinashindwa kuwekeza kwenye neno la Mungu. Leo ukiwauliza watu unachokitaka kipo kwenye msingi gani, anashindwa kuelewa. Unamwambia mtu kitu ambacho unakikimbilia mahali mahali mahali, una uwezo wa kuomba na Mungu akakusaidia, kwa sababu pazia la hekalu lilishapasuka. Maanake hata wewe, mimi ninavyokufundisha maarifa haya, mimi ninavyokufundisha kuhusiana na neno la Mungu, mimi ninavyokufundisha kuhusiana na misingi ya kuomba, misingi ya kumjua Mungu, inakutengenezea mazingira wewe kufanya hata ibada zako binafsi za kusogea mbele za Mungu na Mungu akakusikiliza kabisa. Kuna mtu ananielewa? Mimi natamani washirika wote wa madhabahu ya siri za Biblia tuwe majiant kiroho. Unaelewa ninachokizungumza? Tusiwe wale tegemezi, yani tuwe majiant kiroho. Tusisumbuliwe na miujiza miujiza, kwamba kushoto kuna miujiza, kulia kuna miujiza, acha nikimbilie. Wapi kuna miujiza? Miujiza imeathiri watu wengi sana, watu wengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Hata waganga wa Misri walitenda miujiza mbele ya Musa. Walitenda miujiza. Musa alitoa nyoka kwa fimbo na wao wakatoa nyoka. Sasa kama hauna neno la Mungu ndani yako, utaipimaje hii miujiza kwamba kuna huu umetoka kwa Mungu na huu umetoka kwa waganga, umetoka kwenye nguvu za giza? How can you measure? Unapimaje hivi vitu? Ni lazima neno la Mungu lijae sana ndani yako. Unazipimaje roho? Ni lazima neno la Mungu lijae sana ndani yako. Tupo kwenye nyakati ambazo adui pia anaoperate kwa kiwango kikubwa sana. Pasipo kuwa na neno la Mungu ndani yako, utajikuta unakuwa na maisha kama ya bendera, kufuata upepo. Leo upo kushoto, kesho utakuwa kulia, utakuwa hapo, utakuwa hapa. Lakini nataka nikushauri kitu kimoja. Stick sehemu ambayo unafundishwa neno la Mungu. Miujiza unayoitaka inapatikana ndani ya neno la Mungu. Baraka unazozitaka zinapatikana ndani ya neno la Mungu. Msaada unaoutaka unapatikana ndani ya neno la Mungu. Twende wapi kwingine? Twende wapi kwingine? Na kwake kuna maneno ya uzima. Kuna maneno ya uzima. Miujiza, vitu ambavyo unavitaka vipo ndani ya Yesu Kristo, vipo ndani ya neno la Mungu. Lakini kwa bahati mbaya watu sasa hivi hawamtaki mtenda miujiza na wanataka miujiza. Wanataka miujiza, hawamtaki mtenda miujiza. Wanatenganisha hivi vitu viwili. Nisikize nikwambie kitu. Nisikize nikwambie kitu. Kuna miujiza pia inayotengenezwa, na ndio maana tunazidi kuwekeza Katika maarifa ya kimungu. Mimi nataka nikujenge zaidi, nataka nikujenge zaidi. Ukue kiroho, ukue kiimani, ukue katika kumjua Mungu wako. Na nashukuru sana kuna watu wanakuja madhabahuni na shuhuda. Wanasema mtumishi, umenisaidia sana. Sasa hivi namjua Mungu vizuri. Sasa hivi nasoma neno la Mungu. Sasa hivi natengeneza ratiba za maombi. Sasa hivi nafanya hiki. Yaani unaona kabisa ukuaji wao, unaona ukuaji wao, unaona vile ambavyo wanaendelea. Na mimi ni furaha yangu hata ninaporudi mbele za Mungu, namwambia Mungu asante kwa ajili ya hawa watu. Asante kwa sababu unaendelea kuwatengeneza. Asante kwa sababu unaendelea kuwaimarisha. Asante kwa sababu unaendelea kuwapa nguvu. Asante kwa sababu unaendelea kuwalea mwenyewe, kuwalea mwenyewe na kuwakuza katika wokovu ambao umeuachilia kwao kwa neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutengeneze iko kitu. Tutengeneze iko kitu. Kitatusaidia sana kwenye maisha yetu ya sasa na maisha yetu ya baadaye. Kitasaidia maisha yetu ya sasa na hata kwa watoto wetu. Kitasaidia hata kwenye familia zetu. Vile ambavyo unakuwa na neno na neno linakuongoza. Na neno linakuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana vizuri. Tunaelewana vizuri. Nimejikuta nimeingia huko. Nimeingia huko ndani na Roho Mtakatifu anataka atusaidie mahali. Tumejikuta tunaingia huko ndani. Lakini ukweli ni kwamba tunapaswa tuwekeze katika neno la Mungu. Tunapaswa tuwekeze katika maarifa ya kimungu. Kati ya vitu ambavyo unatakiwa uvizingatie. Daudi anaandika anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi Mungu wangu, nisije nikakutenda dhambi. Nimeliweka neno lako. Msingi wa neno. Neno ndo kila kitu. Neno ndo kila kitu. Alizungumza mwanafunzi Petro, anasema kwa neno lako tutashusha nyavu, kwa neno lako, kwa neno lako. Neno ndo lina kila kitu. Neno ndo lina kila kitu. Yesu alikuwa anajibu kwa neno ya kwamba imeandikwa. Wakati anazungumza pale na aliyekuwa anamjaribu, anaambia imeandikwa, mtu ataishi kwa mkate, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako, imeandikwa. Alikuwa anampeleka kwa maandiko, kwa maandiko. Imagine vile ambavyo najaribu ni kuonyeshe nguvu ya neno, nguvu ya kulijua neno, nguvu ya kujua maarifa ya kimungu ndani yako. Na ndio maana Mungu alijua mapema kabisa namna ambavyo madhabahu hii itashughulika na kuachilia maarifa ya kimungu kwa watu wake. Na ndio maana akatupa hili neno, akasema ni siri za Biblia, lakini ni maarifa ya kimungu. Maana hapa ni kisima ama chimbo la maarifa ya kimungu, ama kisima ambacho unakuja kuchota maarifa ya kimungu. Hii ni kama bahari ambayo imejaa maarifa ya kimungu. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza. Unapokuja hapa usitegemee tu unakuja kupokea miujiza. Ipo na haitakusaidia kama utaondoka na muujiza alafu hauna neno la Mungu. Maana unaweza tu ukaangamia. Kama utaondoka na muujiza alafu hauna msingi wa neno, hauna maarifa ya kimungu, unaweza ukajikuta unapotea. Hii miujiza ipo, lakini unapokuja hapa unakuja kwa lengo la kupokea maarifa ya kimungu, halafu unapokea na muujiza wako. Unakuja kumjua Mungu, halafu unapokea na muujiza wako. Neno la Mungu linasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yote yatakavyokujia. Manake mema yanakujia unapomjua Mungu. Hasa kama haumjui Mungu, unataka tu miujiza ya Mungu, halafu haumjui Mungu, unategemeaje mema yakujie? Mema hayawezi yakakujia. Lakini unapomjua, hivi vitu vinaenda kwa hatua kwa hatua, vinaenda kwa kanuni. Nasema mjue sana Mungu, that's number one. Mjue sana Mungu. Ukimjua Mungu utakuwa na amani. Haijalishi mazingira gani unapitia, haijalishi changamoto gani unakutana nazo, lakini utakuwa na amani baada ya kumjua Mungu. Hatua ya pili utakuwa na amani. Unavyomjua Mungu na unavyokuwa na amani. Hatua ya tatu naambia ndivyo mema yote yatakavyokujia. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Ndivyo mema yote yatakavyokujia. Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa Innocent Mashauri. Naona tumeanzishwa kwa kasi sana. Hata kujitambulisha tujajitambulisha. Naitwa Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Tuko hapa leo ni siku ya 17. Tunamshukuru sana Mungu kwa ratiba ambayo ameendelea kutuwezesha, ratiba yetu ya maombi ya mfungo wa siku 30. Maanake tunaenda kwa Septemba nzima, mwezi huu wa 9 wote tunaukamilisha tukiwa madhabahuni. Imagine, tumeanza siku ya kwanza, leo ni siku ya 17 tumeikamilisha. Kesho tunaenda tena siku ya 18. Yaani tunavyozidi kwenda ndo tunazidi kuona mkono wa Bwana. Shuhuda ni nyingi zinakuja madhabahuni. Wakati mwingine nashindwa kuzielezea zote, kuziachilia zote, lakini ukweli ni kwamba Mungu anagusa mtu mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine. Kitu ambacho nataka nikukumbushe, don't give up, usikate tamaa. Upo kwenye foleni. Muujiza wako upo kwenye foleni. Baraka zako zipo kwenye foleni. Endelea kuwa mwaminifu kufuatilia mafundisho, endelea kuwa mwaminifu kwenye neno la Mungu. Baraka zako na muujiza wako upo kwenye foleni. Kama kuna mtu wa kwanza katendewa, ujue katoka huyo. Manake foleni inazidi kusogea, foleni inazidi kusogea. Na Mungu sio dhalimu.
Mungu sio dhalimu kabisa. Anakwenda kutenda, anakwenda kutenda hata kwenye maisha yako. Unaelewa ninachokizungumza? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Leo tumepata kibali na neema ya kipekee sana. Kitu ambacho nataka nikukumbushe, nazidi kukupa maelekezo ama kuachilia maelekezo ya namna ambavyo utaendelea kudili na maombi ya kubomoa na maombi ya kuharibu, lakini pia maombi ya vita. Nitakufundisha namna ya kutumia silaha kwenye maombi ya vita na ni silaha gani ambazo unapaswa kuzitumia kwenye maombi ya vita. Nitapita na wewe vizuri kabisa. Nitakufundisha nini ukitegemee kwenye maombi ya vita. Kwenye maombi ya vita. Yaani unapoingia kwenye maombi ya vita, tarajia vitu gani ama tegemea vitu gani. Nitakupa haya maelekezo. Lakini zaidi sana nitajaribu kukuelekeza namna ambavyo unapata msaada wa kiroho unapoingia kwenye maombi ya vita. Maombi ya vita huwa ya msaada wa kiroho. Naweza nikasema kuna msaada wa kiroho unakuja, kuna malaika ambaye anakuja kupambana. We unaomba, malaika anapambana. Yaani we unapaza sauti katika maombi, halafu malaika anapambana. Malaika anapambana. Maanake uko muujiza ambao unakuwa unautegemea katikati ya maombi ambayo unakuwa unayaomba. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Kwa leo ni siku ya 17. Tunamshukuru sana Mungu, ametuwezesha, ametusaidia. Natamani nikusomea andiko kwenye kitabu cha Yeremia. Ni andiko ambalo nilikusomea pia jana. Leo nataka nikazie sehemu kabla hatujavuka hii hatua. Nikazie sehemu moja hapa, niweke msingi ili tunapoendelea tunaenda kwenye maombi ya vita, nijaribu kukuonyesha umuhimu wa kulijua neno la Mungu na hata kusimama katika neno. Yaani unajua tunaingia kwenye maombi ya vita, tunasimama na andiko. Tunasimama na andiko. Unamwambia adui, imeandikwa, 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 imeandikwa. Yaani unakuwa una andiko, una andiko, una andiko. Unamwambia adui. Adui analeta kitu chake na unaleta andiko. Adui analeta jambo lake, unaleta andiko. Adui analeta jambo lake, unaleta andiko. Adui, unajua adui mara nyingi huwa anakuja na niseme nini? Niseme kama ripoti, hati ya mashitaka. Okay, asante Roho Mtakatifu. Hati ya mashitaka. Anakuja na hati ya mashtaka ambayo hii hati ya mashtaka inakuwa imejazwa wakati mwingine vitu vibaya, vitu viovu, vitu ambavyo wakati mwingine labda umewahi kuvitenda, umewahi kuvishiriki. Anavileta mbele za Mungu na kumwambia Mungu, huyu hafai kubarikiwa, huyu hafai kuendelea, huyu hafai hivi. Lakini sasa kwa sababu by the blood of Jesus, by the blood of Jesus, kwa damu ya Yesu tumekuwa tunapata ushindi, tumekuwa tunapata msaada, tumekuwa tunapata msaada na ukombozi kabisa kabisa. Unaelewa ninachokizungumza? Yeremia 1 mstari wa 10. Nikupeleke haraka tuweze kukamilisha hapo. Neno la Mungu linasema hivi: Tazama, leo nimekuweka juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa, kuharibu na kuangamiza. Nilitaka nikuonyeshe hivi vitu vinne ambavyo tunakwenda kudili navyo katika maombi ya vita. Kuna hivi vitu vinne: kung'oa na kubomoa, kuharibu na kuangamiza. Nilifafanua jana wakati nakamilisha maombi. Naomba leo sasa nipate nafasi kidogo ya kukuelezea hapa. Nafasi kidogo ya kukuelezea hapa. Unavyoambiwa kwamba Mungu anapokupa maelekezo na kukwambia kwamba amekuweka juu ya mataifa na kwenye falme kwa lengo la kung'oa, yani uwezi ukaenda ukapelekwa sehemu kung'oa kitu ambacho hakijaota ama hakijapandwa. Uwezi ukapelekwa hiyo sehemu. Anavyosema na kupeleka sehemu ukang'oe na kuweka sehemu ung'oe, maana yake kuna kitu kimepandwa. Na kama Mungu anakuambia ung'oe, maana yake hata hilo pando ambalo limepandwa ama iko kitu ambacho kimepandwa na kimeota, maana yake sio kitu kizuri, ni kitu kibaya. Kwa hiyo umepewa mamlaka ya kung'oa kitu ambacho tayari kimepandwa, na huenda kuna vitu vingi sana vimepandwa kwenye maisha yako na mpaka vimeota, mpaka vinachipua, mpaka vinaendelea vizuri ukivitazama, lakini vimeleta uharibifu kwenye maisha yako, na ndio maana unashindwa kuendelea kwenye biashara yako kwa sababu kuna pando ambalo adui alilipanda. Unashindwa kuendelea kwenye kazi yako kwa sababu kuna pando ambalo adui alilipanda. Ndoa yako inashindwa kuendelea vizuri kwa sababu kuna pando ambalo adui alilipanda. Hapo ulipohamia kwenye hiyo nyumba, mahali ambapo unaishi sasa hivi, kuna pando ambalo adui alilipanda, na ndio maana kuna uharibifu unaendelea. Ni kweli umeingia kwenye nyumba mpya, ni kweli umehamia hapo, lakini baada ya kuhamia hakuna maelewano, labda ofisini mambo yameharibika, labda wewe kwenye mahusiano yako na mwenzako mambo yameharibika, kuna vitu haviendi sawa. Mungu anakutuma, anasema nimekutuma na nimekuweka sehemu kwa ajili ya kubomoa. Hauwezi ukabomoa kama hakuna ukuta, hauwezi ukabomoa kama hakuna kitu ambacho tayari kimejengwa. Maanake kuna maeneo ambayo adui alishajenga.
Na naomba nikazie hapa. Adui amejenga kuta nyingi sana ambazo zinawazuia watu kushindwa kuvuka, kushindwa kuendelea mbele. Maanake unapiga hatua, unapiga hatua, kuna ukuta unakutana nao, unaishia hapo, unahamia kushoto. Unapiga hatua, unaenda mahali unakutana na ukuta, unageuka, unahamia kulia. Unapiga hatua, unaendelea mbele, unakutana na ukuta, unageuka, unaanza nyuma. Unapiga hatua, unaendelea, unakutana na ukuta. Maanake kuna watu wamekuwa wakijaribu kitu hiki, kinashindwa, wanarudi, wanaanza kitu hiki, kinashindwa, wanarudi, wanaanza kitu hiki. Wamekuwa wakijaribu vitu vingi na hakuna hata kitu kinatoboa kwenye maisha yao. Pamoja na kwamba kuna juhudi nyingi wanaweka, pamoja na kwamba kuna mtaji mkubwa wanaweka, pamoja na kwamba kuna nguvu kubwa wanaweka, pamoja na kwamba masaa ya kupumzika wanayapunguza, lakini hakuna kitu ambacho kinaeleweka kwenye maisha yao. Juhudi ni nyingi, anagusa multi-purpose, anagusa vitu vingi sana, anagusa hiki, anagusa biashara hii, anaamua kufanya kazi hii, anafanya kazi hii, anafanya vitu vingi, lakini kuna ukuta ambao adui ameuweka. Anakuona tu vile ambavyo unazunguka. Ni kama vile niseme, samani kama naenda haraka, nataka nikusaidie. Tuweke kama panzi, mdudu yoyote, umweke ndani ya chupa, alafu ile chupa umeifunga. Utaona vile ambavyo anahangaika, anaenda huku anajigonga, anarudi huku anajigonga, anatamani kutoka, inashindikana. Ndo maisha yako yalivyo sasa. Ndo maisha yako yalivyo. Wengi sana wamekamatwa hapo, wengi sana wamewekewa ukuta katika ulimwengu wa kiroho, na wanajikuta wanashindwa kupiga hatua, wanashindwa kuendelea mbele kwa sababu kuna ukuta. Na ndio maana sasa Mungu anakuja anasema, nimekupa haya mamlaka ya kubomoa. Manake ukuta ambao unakuzuia, mwenye uwezo na mamlaka ya kubomoa ni wewe kupitia msaada wa Roho Mtakatifu. Kupitia msaada wa Roho Mtakatifu ambaye ndo ana uwezo wa kukusaidia. Na ndio maana uwezo ukaambiwa ukabomoe kitu ambacho hakijajengwa ama kitu ambacho hakipo. Kuna kuta ambazo zinazuia watu wengi sana. Ni lazima usimame sasa kwa ajili ya kwenda kubomoa. Anazungumza, nimekupa uwezo wa kuharibu. Unaharibu nini kama kuna kitu, kama hakuna kitu kwenye maisha yako? Maana unaharibu kitu ambacho kilikuwepo. Kitu ambacho kilikuwepo na sio kizuri kwenye maisha yako. Anasema kuangamiza. Unaangamiza kitu ambacho kina uhai na kilikuwa kinakutesa. Wengi sana wametengenezewa vitu ambavyo wakati mwingine vinaharibu maisha yenu taratibu, vinaangamiza maisha yenu taratibu. Ni lazima uchukue hatua na wewe kuviangamiza. Usipofanya hivyo vitakuangamiza. Usipofanya hivyo vitakuangamiza. Mimi nakupenda, ila Mungu anakupenda zaidi. Na ndio maana anatengeneza haya mazingira ya kukusaidia. Anasema nimekupa uwezo, tazama leo hii nimekuweka. Anayezungumza ni Mungu, wala haujawekwa na Innocent Mashauri, haujawekwa na mchungaji wako, haujawekwa na mtu awaye yote, haujawekwa na rafiki, haujawekwa na familia, haujawekwa na walezi. Mungu mwenyewe amekuweka. Anasema nimekuweka juu ya mataifa na juu ya falme kwa lengo la kung'oa, kubomoa, kuharibu na kuangamiza. Haya ndo maombi ambayo unatakiwa udili nayo. Hivi vitu vinne. Hivi ndo vitu pekee ambavyo vimekuwa vikiharibu maisha yako. Mambo manne ambayo yamekuwa yakitesa maisha yako. Mambo manne yanayotesa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru sana kwa wote ambao wanaendelea kujiunga kwenye haya maombi, wanaendelea kujiunga. Mungu akubariki sana. Mahitaji ambayo mnaendelea kuyatuma hapa kwenye comment. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Haya ni mambo manne ambayo yanatesa maisha yako. Yanatesa maisha yako. Mambo manne Mungu ametuorodheshea hapa. Manake utakapopata nafasi ya kung'oa chochote ambacho hakihitajiki kwenye maisha yako, utakapopata nafasi ya kubomoa kuta zote na vitu vyote ambavyo havihitajiki kwenye maisha yako, utakapopata nafasi ya kuharibu mambo ambayo hayatakiwi kwenye maisha yako, na utakapopata nafasi ya kuangamiza vyote visivyostahili kuendelea kwenye maisha yako, maisha yako yanakuwa salama kabisa kabisa. Maisha yako yanakuwa salama. Baada ya hizi hatua nne, utakapofanya kwa uaminifu kabisa, your life will change. Maisha yako yatabadilika kabisa na utakuwa huru. Wewe mwenyewe utashangaa. Wewe mwenyewe utashangaa, imekuwaje nimeweza? Lakini utakapofuata hizi kanuni, maana hivi ni vitu ambavyo vinatesa maisha yako, vinatesa. I'm telling you. I'm telling you, kuna kitu ni lazima uking'oe kwenye maisha yako, kinatesa maisha yako. Wakati mwingine sio tu mapando ambayo unahisi mapando, wakati mwingine ni watu. Kuna watu ambao hawastahili kubaki kwenye maisha yako, wamekuwa wakigeuka shida kwenye maisha yako, ndio wamekuwa wakitengeneza madhara kwenye maisha yako, na ni lazima uwang'oe. Kuna watu ni lazima wang'olewe. Kuna watu ni lazima wang'olewe. Unaona kabisa hawakusaidii kiroho, unaona kabisa hawakusaidii kimwili, zaidi wanatengeneza mazingira ya kukudidimiza, zaidi wanatengeneza mazingira ya kukuharibia, na umeendelea kuwakumbatia, umeendelea kuwaweka karibu. No, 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 no. Inafika level Mungu anataka kutumia kwa viwango vikubwa. Inafika level Mungu anataka aachilie mambo makubwa kwenye maisha yako. Kuna watu ni lazima uwang'oe.
Kuna watu ni lazima uwang'oe. Sio kwamba uwachukie, lakini wabaki pale na wewe ubaki hapa. Wabaki kwa kule, muendelee tu kuonana na kusalimiana hai, hai habari inaishia kule. Lakini hakuna sababu ya kuwafungulia mlango, hakuna sababu ya kuwaleta sebleni, hakuna sababu ya kuwaingiza chumbani kwako, hakuna sababu ya wao kukujua sana. Watu wengi leo hii wanapita kwenye shida, nisikilize nikupe hii sentensi. Watu wengi leo hii wanapita kwenye shida kwa sababu kuna baadhi ya maneno alizungumza kwa watu ambao walidhani ni watu sahihi, kumbe sio watu sahihi. Yale maneno wakayachukua, wakaenda kuyanenea mabaya. Yale mambo siri zako akazichukua, wakaenda kuzitambikia. Zile siri zako akazichukua, wakaenda kuzifanyia uharibifu. Na ndio maana leo hii unashangaa unashindwa kuendelea. Wengi wanashindwa kuelewa kwa sababu wako open kwa kila mtu. Don't be open kwa kila mtu. Usiwe wazi kwa kila mtu. Usiwe wazi kwa kila mtu. Usiwe wazi kwa kila mtu. Maisha siri, moyo wa mtu ni kichaka, ni msitu. Usijiachilie kwa kila mtu. Don't explain mambo yako kwa kila mtu. Kuna watu ni lazima uwang'oe. Nazungumza hivi vitu vikusaidie mtu wa Mungu. Unaweza kushare haya mambo, share na watu wengine waweze kupata msaada. Kuna watu ni lazima uwang'oe kwenye maisha yako. Haupaswi kabisa kuendelea nao. Kuna vitu ni lazima uvibomoe kwenye maisha yako. Kwa nini unaendelea navyo na vimeendelea kuwa kwazo la wewe kuendelea mbele kimwili na kiroho? Kuna vitu ni lazima uviharibu kwenye maisha yako. I'm telling you, hizi ni process nne, ni hatua nne muhimu ambazo ukizishughulikia, you will be safe. Utakuwa salama kabisa. Utakuwa salama. Mambo manne ambayo ni lazima uyashughulikie kiroho ili uwe salama. Tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nikukumbushe tena, labda uende unakuwa unasahau. Kung'oa. Roho Mtakatifu ananisaidia nikuelekeze. Kung'oa, kubomoa, kuharibu na kuangamiza. Unaelewa? Unaelewa vizuri? Kwenye maisha yako kuna vitu ni lazima uviangamize. Kuna tabia ni lazima uziangamize. Kuna tabia ni lazima, ili uone msaada wa Mungu, kuna tabia ni lazima uziangamize. Kuna tabia za kutazama picha mbaya ni lazima uziangamize. Kuna tabia za kuongea uongo ni lazima uziangamize. Kuna tabia za uzinzi ni lazima uziangamize. Kuna tabia za michepuko ni lazima uziangamize. Kuna tabia za kutokupenda ibada ni lazima uziangamize. Kuna tabia za kushindwa kutoa sadaka ni lazima uziangamize. Kuna tabia ambazo Mungu hazipendi, ni lazima uziangamize. Ukiendelea kuziendekeza zitazidi kuangamiza maisha yako. Na mshahara wa dhambi tunaambiwa ni mauti, manake you will die, na utaanza kufa kiroho na baadaye utapotea kabisa hata kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Unaweza ukapita kwenye status yangu, nadhani kuna ushuhuda mmoja nimeuweka. Una hiki kitu. Sija expose hiki kitu labda kumsema mtu vibaya, lakini najaribu nikuonyeshe kwamba vile ambavyo mshahara wa dhambi ni mauti. Maanake kuna tabia ambazo usipoziangamiza, usipozibomoa na kuziharibu, usipozing'oa, zitakuangamiza. Kuna mtu anasema mimi nilikuwa na hii tabia, pamoja na kwamba niko hivi, napenda ibada, nafanya nini, lakini niko na tabia ya uzinzi na tabia ya uzinzi, na nimejikuta naendelea nayo tu, niko comfortable naendelea nayo, hatimaye nimepata ukimwi, niko na HIV. Mtumishi, naomba unisaidie sana. Unaelewa ninachokizungumza? Unaelewa ninachokizungumza? Alichokipanda ndo anachokivuna. Lakini kwa nini ufike huko? Of course huyu mtu Mungu anaweza akamsaidia kabisa, lakini bado natamani nizungumze na wewe. Epuka hivi vitu, vinaweza vikaleta uharibifu. Tabia ambazo ni lazima uzing'oe kwenye maisha yako, zing'oe kwenye maisha yako. Tabia ambazo ni lazima uzibomoe kwenye maisha yako. Mimi nazungumza hivi vitu, vibomoe, bomoa. Vitu ambavyo unapaswa kuviangamiza, angamiza. Acha don't play around. Okay, nikusaidie hiki kitu. Usichezee dhambi, usiwe comfortable na maisha ya dhambi, mazingira ya dhambi, as if kwamba wewe unaimudu sana dhambi, unaweza ukaiepuka dhambi. Yaani usiwe hivyo comfortable na dhambi, usitengenezee maisha bora dhambi, usipake rangi maisha ya dhambi. Yaani usiwe karibu karibu na dhambi hivi. Usiwe karibu karibu na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anakuja anasema, mtumishi, nimeanguka tena, naomba unisaidie tena toba, naomba unisaidie kuniombea tena, nimeanguka tena. Hasa kwenye dhambi ya process kama hii. Dhambi ya process kama hii. Dhambi ambayo mnakubaliana, sio peke yako, mnakubaliana. Mnaenda sehemu, bado tu ushtuki, mnaenda sehemu, mnafika kule, mnaanza kujiandaa, bado tu haushtuki. Alafu unakuja tena unasema, mtumishi, nimeanguka tena, naomba unisaidie. Na hizi process zote ulikuwa unazifuata. Na nimeendelea kuzungumza hivi.
Vitu ambavyo unapaswa kuviangamiza kwenye maisha yako, angamiza. Haya ndo mambo makuu manne ambayo unapaswa kuyashughulikia kiroho ili uwe salama. Mambo makuu manne. Natamani ifike ase ningeandika hata kitabu cha hiki kitu. Kuna vitu Roho Mtakatifu anaviachilia ndani yangu. I wish to write the book. Yaani niandike kitabu na hiki kiwe kikubwa kikubwa at least. Sijui tazidi kumwomba Mungu, lakini hivi vitu vikusaidie. Vikusaidie, vikusaidie sana. Vikusaidie sana. Natamani niweke package fulani nikupe maelekezo ya namna ya kudili na hivi vitu. Uvijue kiundani, uvijue kiundani na namna ya kuomba ili uweze kutoka kwenye hizi shida. Bwana Yesu asifiwe sana mtu wa Mungu. Unaelewa ninachokizungumza? Bwana Yesu asifiwe. Zingatia sana haya mambo, yatakusaidia. Yatakusaidia. Kuna tulipanga tuende kwenye ratiba ya maombi, kujua maombi, maombi ya vita na vitu kama hivyo, lakini mimi sijui kwa nini Roho Mtakatifu ametustick hapa. Ametubakisha hapa. Yaani tumejikuta tunabaki hapa. Maanake kuna mtu alisaidiwa apone na kuna mtu anatakiwa apone kwenye hili eneo. Hivi ni vitu muhimu sana ambavyo nitakuwa vishughulike kabla hatujaendelea mbele zaidi. Na nadhani kuna kitu tutaendelea nacho pia hapa, tutaendelea nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nakupenda, lakini ukweli ni kwamba Mungu anakupenda zaidi. Kwa sababu sijajituma, amenituma yeye. Kwa hiyo anakupenda sana, akanitengeneza mimi nikupende. Halafu aanze kuachilia vitu vyake ndani yangu ambavyo vitakusaidia. Mimi nakupa tu kanuni na kutengenezea njia. Jitahidi sana kumtafuta Mungu. Tengeneza maisha yako na Mungu. Ishi maisha ya kumpendeza Mungu. Ishi maisha matakatifu kwa sababu it is possible. Inawezekana. Anasema watakatifu walio duniani hao ndo wanaopendezwa nao. Manake ni lazima tuishi maisha matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo manne ya kushughulikia kiroho ili uwe salama. Maana hivi ndo vitu vinne ambavyo vinayatesa maisha yako. Usipong'oa, usipobomoa, usipoharibu na usipoangamiza, maisha yako yataangamizwa. Naitwa Innocent Mashauri. Ubarikiwe sana. Siku ya 17 leo tumekamilisha kwa ushindi mkubwa sana. Ubarikiwe sana pia ambaye unaendelea kuachilia sadaka zako madhabahuni. Wengi wanaachilia sadaka za mifungo, wengi wanaachilia mafungu ya 10, sadaka za shukrani, sadaka mbalimbali. Mungu akubariki. Tunazidi kujumlisha maombi yako na sadaka zako. Kwa pamoja tunaomba na Mungu hata nyamaza kwenye mambo yako. Mungu azidi kukutunza, Mungu azidi kukutunza. Mungu azidi kukutunza sana sana na kuombea madhabahuni. Kesho ni siku ya 18. Usiache kuungana na madhabahuni. Usiache kuungana nasi kwenye ibada kama hizi. Kila siku saa 3 kamili za usiku tunaendelea kumtafuta Mungu maadamu anapatikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naitwa Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Neno la Mungu linasema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Manake kadri tunavyozidi kukamilisha huu mwezi, kadri tunavyozidi kusogea kwenye maombi yetu ya mfungo, ndo kuna neema kubwa zaidi inazidi kuachiliwa. Maana utukufu wa mwisho ni mkubwa zaidi kuliko ule wa kwanza. Unaelewa ninachokizungumza? Nikutakia usiku mwema na wakati mwema. Endelea kumpenda Mungu, endelea kuishi maisha matakatifu. Shalom.
Bwana ndiwe nguvu zangu, Bwana ndiwe wimbo wangu, umekuwa wokovu, kimbilio langu, nami nitakutukuza. Bwana ndiwe nguvu zangu, Bwana ndiwe wimbo wangu, umekuwa wokovu, kimbilio langu, nami nitakutukuza. Umewaangamiza watesi wangu, umekuwa adui wa adui zangu, umenifanya mboni ya jicho lako Bwana. Bwana uko upande wangu, Wangu sitahofu kitu mimi, ninachungwa na wewe, mchungaji mwema, sitapungukiwa kitu. Umewaangamiza watesi wangu, umekuwa adui wa adui zangu, umenifanya mboni ya jicho lako, umewaangamiza watesi wangu, umekuwa adui wa adui zangu, umenifanya mboni ya jicho lako Bwana. Oh, oh. Umenifanyia njia pasipo na njia, katika maji ya bahari umenifanyia njia, umenifanyia njia pasipo na njia, katika maji ya bahari umenifanyia njia.